Jambo na karibu tena mtazamaji wa The World News katika kipindi hiki cha ulimwengu wa siasa. Mimi ni Adam Hussein. Mkutano kati ya Rais wa Marekani Donald Trump na mwenzake wa Urusi Vladimir Putin utakaofanyika Alaska mnamo siku ya Ijumaa ya wiki hii unatajwa miongoni mwa mikutano itakayokuwa migumu sana. Ni mkutano ambao utajadili namna ya kumaliza vita huko nchini Ukraine. Kwa nini mkutano huu unatajwa kwamba utakuwa ni mgumu na pengine usipate matokeo chanya? Ni kutokana na kile ambacho Rais Putin anaamini kwamba lazima amiliki maeneo ambayo tayari yapo mikononi mwake. Lakini pia wakati huu Rais wa Marekani Donald Trump anadai kwamba anataka kurudisha maeneo ya Ukraine katika mazungumzo yake na Putin, huku akiamini kwamba Putin atakubaliana na jambo hilo. Katika wiki za hivi karibuni, Rais wa Urusi Vladimir Putin aliongeza mashambulizi huko nchini Ukraine kutokana na kile ambacho Rais wa Marekani Donald Trump aliamua kutoa silaha kwa Ukraine, jambo ambalo lilifanya uhusiano ukayumba kwa kiasi fulani, uhusiano ambao umekuja kurejea katika siku za hivi karibuni baada ya mazungumzo kwa njia ya simu kati ya Trump pamoja na Putin, lakini pia mazungumzo yaliyofanywa kati ya Putin na Steve Witkoff, mjumbe maalum wa rais wa Marekani huko katika Mashariki ya Kati, lakini pia na hata nchini Urusi na Ukraine. Rais huyo wa Marekani Bwana Trump amethibitisha kwamba atajaribu kurejesha baadhi ya maeneo ya Ukraine wakati wa mkutano wake na rais wa Urusi Vladimir Putin Ijumaa ijayo. Urusi imechukua sehemu kubwa ya Ukraine, wamechukua eneo muhimu, tutajaribu kurudisha baadhi ya eneo hilo kwa Ukraine, alisema katika mkutano na waandishi wa habari katika ikulu ya White House. Miezi kadhaa iliyopita, rais wa Marekani Donald Trump alimtaka rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky waweze kulipa mabilioni ya dola ambayo wameyatumia katika kipindi cha vita ambapo alihitaji madini adimu. Moja kati ya kauli ama majibu ya rais wa Ukraine Bwana Volodymyr Zelensky ni kwamba maeneo yote ambayo yana madini adimu ni sehemu ambazo zimechukuliwa na Urusi, hasa eneo la Donetsk. Wachambuzi wa mambo wakati huu wanaona mbali na kusema kwamba pengine wakati huu rais wa Marekani Donald Trump anachokihitaji ni kuona Urusi inarejesha baadhi ya maeneo ikiwa ni pamoja na Donetsk ambayo inadaiwa ina madini adimu. Jambo hili wataalamu wa mambo wanadai kwamba halitowezekana na huenda katika mazungumzo hayo kama rais wa Marekani Donald Trump atazungumzia kuhusu kuchukua moja ya maeneo ya Urusi hasa Donetsk, ni jambo ambalo halitowezekana. Na kwa mujibu wa wachambuzi hao wanadai kwamba rais wa Urusi Bwana Putin ameshajua janja za rais wa Marekani Donald Trump kwamba mpango wake wa kuingia katika upatanishi wa vita hivi ni kwa ajili pia ya maslahi yake, na ndio maana wakati fulani wamekuwa wakikosana, huku rais wa Marekani akimwona Putin kama mtu katili kuwahi kutokea ulimwenguni. Kwa mujibu wa rais wa Marekani Trump, anasema Urusi imechukua sehemu kubwa ya watu wa Ukraine. Lazima tuhakikishe maeneo haya baadhi yanarejeshwa kuwa katika mamlaka za Ukraine, anasema Bwana Donald Trump. Trump na rais wa Urusi wameratibiwa kufanya mazungumzo huko Alaska wikendi hii. Trump amesema atajua ndani ya dakika 2 za mkutano wake na Putin ikiwa maendeleo yanaweza kupatikana. Trump alielezea mkutano wa Ijumaa kama mkutano wa uchunguzi unaolenga kumtaka Putin kumaliza vita, akionyesha kwamba anauona mkutano huo kama mkutano wa awali tu. Trump alionya tena kwamba kutakuwa na mabadilishano na mabadiliko ya eneo kati ya Urusi na Ukraine. Hii si mara ya kwanza kwa rais wa Marekani kutumia neno kubadilishana maeneo, ingawa bado haijafahamika ni eneo gani ambalo Urusi inaweza kukabidhi kwa Ukraine, hasa kwa vile Kiev haijawahi kudai eneo lolote la Urusi. Kadhalika, wachambuzi wa mambo wanautazama mtazamo wa rais wa Urusi Vladimir Putin katika kipindi cha nyuma, ambapo alidai ni kwa nini amechukua maeneo katika eneo la Ukraine. Moja kati ya sababu ambazo Bwana Putin alizitaja ni juu ya kuwaokoa watu wa Ukraine ambao pia wanazungumza lugha ya Kirusi. Lakini pia ikizingatiwa historia ya Urusi na Ukraine ilikuwa ni sehemu moja, hivyo watu katika eneo la Donbas na kwa kuzingatia baadhi ya kanuni baada ya kuvunjika kwa Umoja wa Usovieti, hasa katika mkutano wa Budapest, moja kati ya makubaliano ni kwamba katika nchi zote, nchi yoyote Ama eneo lolote ambalo litakuwa tayari kujitenga litaruhusiwa, na hivyo wakati huu ni Urusi ambayo inapambana juu ya baadhi ya maeneo yanayotaka kujitenga yaweze kujitenga, lakini hata baada ya kujitenga kwa maeneo hayo yakaamua kuwa sehemu ya shirikisho la Urusi. Na hata baada ya kutangazwa huko ilipigwa kura ya wananchi ambapo zaidi ya asilimia 80 walikubaliana kuwa sehemu ya Urusi. Na hivyo wachambuzi wanasema kwamba si rahisi kwa rais wa Urusi Vladimir Putin kukubali kuyaachia maeneo hayo. Na hapo ndipo ambapo panatajwa kwamba mazungumzo ya Putin na Donald Trump, rais wa Marekani, yatakuwa magumu sana na pengine mzozo ukazidi kuwa mkubwa zaidi ikiwa hakutakuwa na makubaliano, kwani kutokana na hali ya kawaida inayofahamika kwa Donald Trump ni kwamba ataghadhabika na mwisho wa siku kuongeza nguvu katika mapambano kati ya Ukraine pamoja na Urusi. Mtazamaji, endelea kutufuatilia, lakini usisahau kulike, usisahau kucomment, kadhalika na kusubscribe chaneli hii ili upate habari hizi kwa mapana hapa hapa The World News. Naitwa Adam Hussein.